Chama cha Mapinduzi na serikali yake chini ya kiongozi wetu mahiri, jembe, buldoza, treni ya umeme, chuma cha puma. Yeye aliahidi kufanya mambo makubwa kwa ajili ya nchi yetu, lakini yeye ni mmoja na sisi kwenye chama na serikali ni wasaidizi wake, na tunayo kazi ya kufuatilia hatua kwa hatua, mkono kwa mkono, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha ya kwamba yote ambayo tumeyaahidi yanatekelezwa kwa hakika. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kimsingi kuja kuangalia utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo hii ndiyo inatumika kuleta maendeleo kote nchini Tanzania. Barabara zinajengwa kwa maelekezo ya kitabu hiki. Hospitali na vituo vya afya na zahanati vinaongezeka kwa sababu ya kitabu hiki cha ilani. Lakini zaidi ya yote, tumeweka malengo ya kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa namna kadhaa, na mojawapo ni kupitia mpango wa kunusuru kaya zenye uhitaji. Nimezunguka, ziko fedha nyingi zinatolewa. Tumesikiliza wanufaikaji mmoja baada ya mwingine. Nimekuja kukagua kazi tulizoagiza, nione kama zinafanyika au hazifanyiki,
Kwa jina naitwa Mama Samuel. Mimi ninamshukuru Rais Magufuli kwa sababu tulikuwa tunaishi katika mazingira magumu kabisa. Tulikuwa tunakula mlo moja kwa siku. Nilishindwa hata kubeba karai la mboga kichwani, sina mtaji, sina kazi yoyote. Kwa sasa hivi mimi ninatembeza mboga, matunda kwa sababu napata hela. Watoto walikuwa wanaenda shule, saa zingine hana hata penseli. Kwa sasa hivi mtoto anavaa sweta la shule, anavaa na kiatu, anapiga rangi.
na tumejifunza mambo makubwa sana. Msaada huu anaupata kutoka serikalini, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu Magufuli, umebadilisha maisha ya wanufaika hawa. Wamekuwa watu ambao utu wao unaheshimika, wamekuwa watu ambao maisha yao yameongezeka thamani, wamekuwa watu ambao watoto wao wameweza kwenda shule wakajumuika na watoto wengine, wamekuwa watu ambao wameweza kupata bima ya afya wakapata matibabu kwenye zahanati zetu, vituo vya afya na hospitali. Hizo ndio sera za Chama cha Mapinduzi. Na mimi ndugu yenu kwenye chama ni mtumishi, ndio nina dhamana ya kufuatilia utekelezwaji wa sera, lakini pia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na ili tuchape kazi, lazima tuwawezeshe wananchi wote wenye dhamira njema ya kujiletea maendeleo.
Inaruka kidogo namna hiyo. Inaruka kidogo mara hiyo.